Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa YouTube channel yetu, tunamshukuru Mungu kwa neema yake ya ajabu tena siku hii ya leo. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Uko nami mtumishi wako Petro Lembalai, na siku hii ya leo tuko na somo zuri sana lenye kichwa kinachosema njia mbili rahisi za kushinda vita yako. Njia mbili rahisi za kushinda vita yako. Pendwa katika Bwana, maisha ya mtu ambaye ni Mkristo yana vita, yana vita. Kwa tuko kwenye maisha ambayo yamejaa vita kila eneo. Ili ufanikiwe, ukifanikiwa kazini ni vita. Ukiwa na furaha na amani kwenye ndoa ni vita. Ukionekana biashara inaenda vizuri ni vita. Ukiwa mzuri sana ni vita. Mahali popote ukionekana una mafanikio au kuna neema mbele, tayari vita inaibuka. Kwa hiyo kuna vita kwenye maisha ya mtu ambaye anamtumaini Mungu. Inaweza ikawa ni vita unayoifahamu au ni vita usiyoifahamu. Inaweza ikawa ni vita ya mbali au vita ya karibu. Inaweza ikawa ni vita ya aina yoyote. Inaweza ikawa ni vita ya maneno. Lakini mpendwa katika Bwana, moja ya kitu ambacho Mungu ametuhakikishia kwenye maisha yetu ni kushinda vita ya aina yoyote ambayo inatokea mbele yetu. Sasa natamani nikuonyeshe njia mbili rahisi za kushinda vita yako. Njia ya kwanza, mkabidhi Mungu vita yako. Mkabidhi Mungu vita yako. Biblia kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 15, Biblia inasema vita si yako, vita ni ya Bwana. Vita ni ya Bwana, vita ni ya Bwana. Ukifikia hatua ya kutambua na kufahamu kwamba vita si yako bali vita ni ya Bwana, tayari hapo ni mwanzo mzuri wa kuanza kushinda. Na ukishatambua hivyo ni mwanzo wa kuanza kushinda. Ukishatambua tu ni mwanzo wa kuanza kushinda. Na baada ya kutambua, vuka, nenda hatua ya pili. Na hatua ya pili ni kumwambia Bwana ya kwamba Bwana, ninakukabidhi vita yangu, ili Bwana ukanitetee na kunipigania kwenye vita yangu, ili Bwana ukanisaidie kwenye vita yangu. Nataka nikwambie, ukishamkabidhi Bwana vita yako, inakuwa ni rahisi sana wewe kushinda vita yako, kwa sababu vita inakuwa si yako tena, bali vita inakuwa ni ya Bwana. Na kwa sababu vita ni ya Bwana, lazima utashinda. Sikia nikwambie, mtu wa Mungu, mara kwa mara tumekuwa na maombi ya kumwambia Bwana, Bwana tunaomba utubariki, Bwana tunaomba utuinue, Bwana tunaomba utuzidishe, Bwana tunaomba utuongeze. Lakini kumbuka, unapomwambia Bwana akubariki, baraka ya Bwana inapokuja kwenye maisha yako, mara nyingi Mungu akikubariki, lazima kuna vita ambayo adui atainua. Kwa hiyo baraka yako ikiongezeka, na vita yako inaongezeka. Neema yako ikiongezeka, na vita yako inaongezeka. Nafasi yako kazini ikiongezeka, na vita yako inaongezeka. Amani na furaha kwenye ndoa ikiongezeka, na vita yako imeongezeka. Mafanikio yako yanapoongezeka, na vita yako imeongezeka. Sasa mpendwa, ili uweze kushinda hiyo vita, jifunze na jizoeze kumkabidhi Bwana vita yako. Unapomkabidhi Bwana vita yako, Bwana atapigana vita kwa niaba yako. Bwana atakusaidia na utashinda hiyo vita katika jina la Yesu Kristo. Njia ya pili rahisi, njia ya pili rahisi, nyunyiza damu ya Yesu kwenye eneo unaloona kuna vita. Nyunyiza damu ya Yesu kwenye eneo ambalo unaona kabisa kwamba ninapitia vita kwenye ile eneo. Kwenye ile eneo nyunyiza damu ya Yesu. Kwa nini ninakuambia hivyo? Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11, Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Sikia nikwambie mtu wa Mungu, unaponyunyiza damu ya Yesu mahali popote ambapo unaona kuna vita inaendelea juu yako, kitu ambacho kinatokea wakati huo huo kwenye ulimwengu wa roho ni kwamba damu ya Yesu Kristo inaanza kunena mema kwa niaba yako, inaanza kunena upande wako. Kumbuka Biblia inasema hivi, damu ya Yesu ni damu inayonena mema. Kwenye kile kitabu Cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 24. Biblia inasema damu ya Yesu ni damu inayonena mema. Na kwa sababu damu ya Yesu ni damu inayonena mema, unaponyunyiza eneo ambalo unaona kuna vita yako, maana yake ni kwamba wakati huo huo hiyo damu ya Yesu inaanza kunena ushindi kwa niaba yako, inaanza kunena neema kwa ajili yako, inaanza kunena ulinzi kwa ajili yako, inaanza kunena kuvuka kwa ajili yako. Na lazima utavuka, lazima utavuka. Ni kwamba mara nyingi hatutumii damu ya Yesu, lakini damu ya Yesu Kristo ina nguvu ya kutusaidia kushinda vita, ina nguvu ya kutusaidia kushinda vita. Na ndio maana Yesu alipokuwa anakaribia kurudi nyumbani kwa baba yake, moja ya kitu ambacho alituachia siku ya mwisho, alishiriki mwili na damu yake pamoja na wanafunzi wake. Akawaambia, kila wakati mwe mnashiriki damu yangu na kula mwili wangu kama ukumbusho wangu. Kwa nini aliwasisitiza kitu cha namna hiyo kabla hajaondoka? Aliwasisitiza kitu cha namna hiyo kwa sababu damu ya Yesu Kristo ina nguvu ya kumsaidia mtu kushinda. Damu ya Yesu Kristo ina nguvu ya kusaidia kushinda. Kwa hiyo haijalishi unapitia vita kwenye eneo gani, Mungu atakusaidia na utashinda katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea Mungu akakupe ushindi kwenye hiyo vita. Haijalishi ni vita ambayo umeipigana kwa muda gani, Mungu akakupe kushinda. Haijalishi umepita kwenye hiyo vita kwa muda gani, Mungu akakupe kushinda. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, lazima utashinda, lazima utashinda. Mungu yuko upande wako, utashinda. Amen.